Ni Swahili Pot alipo mwenzangu, na katika siku hii ya leo ni kwamba ni mbinu gani ambazo zitasaidia vijana wajipe ajira. Nakumbuka kwamba kijana kupata ajira ameacha kujishughulisha na masuala ambayo hayamsaidii kimsingi, kama vile kujihusisha na uhuni ama ukora, wengine kutungana mimba wakiwa bado watoto, na pia vile vile wengine kujihusisha na mihadarati, utumizi wa mihadarati ni baadhi ya vitu ambavyo kama vijana watakuwa wanajishughulisha na wanamchaka mchaka kila siku kutumia kile kipaji Mungu alichowapa na nafasi ambazo zipo na fursa zilizopo, mambo yanakuwa shwari. Ndio tunasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Kwa hiyo hapa alipo Francis Mtalaki ni kuangalia, je, fursa zipi ambazo zipo ili vijana wazikumbatie za ubunifu na kesho tuone mabadiliko makubwa katika ndoto zao. Francis Mtalaki, tufahamishe mengi ukiwa katika kaunti ya Mombasa.
Na asante sana Rashid, ni kwamba katika muktadha huo wa vijana ambao ndio viongozi wa kesho na kuweza kujitafutia ajira katika njia mbalimbali ambapo ni ubunifu, na maonyesho haya ambayo yamekwisha ng'oa nanga katika kisiwa hiki cha Mombasa yanalenga basi kuweza kumsaidia kijana ili kuweza kuonyesha ubunifu wake pamoja na mbinu tofauti za kuweza kujikimu kimaisha kuanzia tamaduni na pia masuala ya teknolojia. Yote haya yatakuwa yanamumunywa na vijana kuweza kupata nafasi ya kuweza kujionea ni yapi na pia kuweza kuangazia tu changamoto ambazo zimekuwa zikikumba vijana wa kaunti Mombasa. Kuna swala la usalama, kuna pia masuala ya mihadarati. Haya yote vijana wanapokongamana katika mbinu kama hizi, basi wengi wao wanapata ufahamu ya kufanya mambo ambayo ni bora katika maisha yao. Hapa nilipo nipo na Mohamed Nur ambaye ni mmoja ambaye anahusika sana masuala ya vijana. Tueleze maonyesho haya sasa hasa yanalenga nini katika kaunti hii ya Mombasa?
Sana tunataka kuangazia pwani na Mombasa kwa uzuri, hususan mambo ya uvumbuzi, mambo ya ajira, mambo ya kidijitali na teknolojia na biashara, kwa sababu mara mingi utapata tunaangazia yale mabaya ambayo yanafanyika katika hili eneo la pwani. Sasa azma yetu ni kuonesha vumbuzi ambazo ziko hapa pwani, wale vijana ambayo wamefanya biashara na hizi biashara zimeweza kuzaa matunda na kuandika watu kazi, na pia muhimu kuleta watu ambayo wamebobea mambo ya kiteknolojia, masuala ya kibiashara, masuala ya pia ya kiserikali, kuwaleta hapa pwani kwa sababu ni muhimu mara mingi utapata mambo haya yanafanyika aidha Nairobi ama sehemu zingine za ulimwengu. Sasa na sisi pia tunataka kuangazia pwani kwa mazuri. So kwetu kuwaweka hawa watu wote kwa pamoja, na huu ni mwaka wa 5 ambayo tumeona tija ambazo zimekuwa ndani yake, kwa sababu kuna biashara ambazo saizi zinaandika watu kazi, kuna vumbuzi ambazo zinatumika na biashara tofauti tofauti, na sana sasa wakati tunaambiwa nafasi za ajira ziko kidogo, na najua serikali kuu imekuwa inasukuma kazi za kidijitali. So hii ni fursa ya kuonesha vijana njia za wao kuweza kujikimu, kupata biashara zao na kujiendeleza mbele.
Changamoto kuu ni mtaji na fedha za kuweza kuanza biashara. Ukiongea na vijana wengi anakuambia naweza, lakini sina pesa.
No, kuna baadhi ya wale ambayo wanapeana hizi fedha kama zile mashirika ya national government, ya county government, kuna revolving fund, national government kuna youth fund, kuna women fund, kuna financial partners kama Absa ambayo wamekuja na wengine, lakini cha msingi si fedha peke yake. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kumsaidia kijana ama biashara kumlinganisha na zile soko, kumlinganisha na watu ambayo wanaweza kutengeza zile biashara zao. So kuna njia nyingi ya kumsaidia huyu kijana ama huyu mfanyabiashara mdogo kumpeleka katika level ambayo inatakikana.
Asante. Pia wako wahisani hapa, utaniruhusu nibadilishe lugha kidogo. Maybe you can join us and tell us how are you going to assist the youth of Mombasa in terms of the challenge of capital, in terms of making sure that what they need and in terms of artificial intelligence can be achieved?
So in terms of capital, very good question. So at Close the Gap, we have a fund, which is actually, like I describe it, always the missing middle. You have those big venture capital funds that come with big ticket sizes, but sometimes a company just needs small amounts to invest in tranches. And what we do is giving them that money after a due diligence, of course, and after they went to our incubation. But we will not only give the money, we will also give one-on-one support. We will give coaching. We will make Them familiar with financial accounting systems. We will help them to do everything correct so their reporting works well. So that's actually what we do. So we give them access to capital, but we also assure that the capital invested is less risky to fail away. So that's what we do at Close the Gap. It's one of the things we do. So yeah, I hope that's an answer to your question.
Many thanks. Labda nikimalizia na wewe, labda utueleze pia baadhi ya changamoto vijana ambao wanakumbana nazo. Unaona vitu kama hivi vitasaidia vijana kuepuka masuala ya mihadarati na pia usalama kuboreka?
Okay, kwanza kwa majina naitwa Jibril. I'm a Chief Officer for Economic Planning and Digital Transformation, Mombasa County. Mine is to affirm the position earlier shared by the colleagues and the investors who will be on board as a county through the initiative set out by Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Lengo yetu ni kuhakikisha my youth watakuwa engaged kwa kila activities ambayo watakuwa ili wapate mapato, ili wajihusishe na program zote za county. Kwa hivyo zetu upande wa county ni kuhakikisha hii mpango vile imeratiliwa itaenda kwa program asset. So ya mwisho ni kusema Swahilipot as a platform ambayo ili provide as a platform for all these youth is what has set the standards. So with those few, yangu ni kusema tu sisi kwa kila namna, kwa wateta, kwa hali yote tuko kwa hii program ya Pwani Innovation Week.
Asante sana. Naam, kwa juma hili na wiki kesho watakuwa na kongamana hapa vijana katika kaunti ya Mombasa, na kuna wale ambao labda ubunifu wao utakuwa umewaridhisha baadhi ya wahisani, wataweza kupata ufadhili ili kuweza kujiendeleza na pia na kuweza kutoa nafasi za ajira hasa kwa wale wakazi wa kaunti ya Mombasa, iwe ni vijana ambao walikuwa wanajihusisha na uhalifu, pia wapo na nafasi ya kurekebika na kuwa vijana ambao watakuwa wanaheshimika katika jamii. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Rashid Abdalla kwa taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki. Nasema hakuna kitu kizuri maishani kama mtu kupambania ndoto yake, na ukipata nafasi kwamba unaweza kujirudi tabia zako na ukakamilisha ndoto yako, basi wewe unakuwa umefaulu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni njia mojawapo ya kuwawezesha hawa dada zetu, kaka zetu kukamilisha ndoto zao na kuhakikisha kwamba ubunifu ndio hazina ambayo Maulana amewapa. Fursa tu ndio zipatikane kwa wengi.